Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Unakumbuka Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema anaamini kuwa mwenzake wa Urusi anatafuta njia ya kukomesha vita alivyoanzisha Ukraine na kwamba hatua muhimu itachukuliwa. Akasema tena mtazamo wake kutokana na mazungumzo ya hivi majuzi na Vladimir Putin ni kwamba alitaka kumaliza mzozo huu haraka iwezekanavyo. Unakumbuka, huku kiongozi wa Uturuki akionyesha kwamba maamuzi ni ya Urusi kuendeleza vita au kuiacha vita. Sasa nikwambie hivi, Putin hapoi wala haboi. Rais huyo ametangaza kukusanya wanajeshi wa ziada kwa ajili ya vita nchini Urusi, kulingana na shirika la habari linalomilikiwa na serikali TASS. Anasema kuwa nchi za magharibi zimeonyesha kuwa lengo lake ni kuiangamiza Urusi na kwamba zimejaribu kuwageuza watu wa Ukraine kuingia kwenye vita kwa lazima. Na Putin anasema lengo letu ni kuikomboa Donbas. Rais huyo anasema nchi za magharibi zimeonyesha kuwa hazitaki amani kati ya Ukraine na Urusi. Putin pia anasema kuwa atatoa hadhi ya kisheria kwa wanaojitolea wanaopigana huko Donbas. Putin ametangaza kuwa kuanzia leo ni muhimu kuchukua uamuzi wa haraka ili kulinda watu katika ardhi zilizokombolewa. Na mnukuu anasema, ndio maana niliomba Wizara ya Ulinzi kukusanya jeshi kwa ajili ya vita, anasema. Amesema agizo hilo tayari limetiwa saini na linaanza kutekelezwa leo. Amesema kuwa raia wote ambao watakusanywa watakuwa na hadhi kamili ya jeshi. Putin ameongeza kuwa nchi za magharibi zimekuwa zikichafua Urusi, lakini Urusi na silaha nyingi za kujibu. Anasema watatumia rasilimali zote walizonazo kuwatetea watu wao na ana imani na msaada wao. Akahitimisha namna hiyo. Sasa taarifa kutoka Urusi ni kwamba matarajio yoyote ya mazungumzo na Ukraine baada ya Donbas kujiunga na Urusi hayatawezekana. Mwenyekiti wa jimbo la Duma, kamati ya mambo ya nje, Leonid Slutsky aliwaambia waandishi wa habari Jumatano hii. Na mnukuu anasema, kwa bahati mbaya mazungumzo yamekuwa nje ya swali kwa muda. Mataifa ya magharibi na serikali ya Kiev ambayo inayadhibiti yalisema kwamba hawakuwa tayari kufanya mazungumzo. Wanasiasa wa Kiev walisema mapema kwamba kujisalimisha ndio maendeleo pekee yanayowezekana, alibainisha hivyo. Alipoulizwa iwapo mazungumzo yatawezekana baada ya kura za maoni kuhusu kujiunga na Urusi kufanyika mjini Donbas, anasema tulikuwa tayari kwa mazungumzo, lakini Kiev ilikiuka makubaliano yote, Slutsky alisisitiza. Pia alibainisha kuwa mchakato wa mazungumzo kwa muda mrefu hukupita hatua ya hakuna kurudi. Sababu ni kwamba hali hiyo imesababisha maendeleo ya kijeshi na vifo vya raia, lakini serikali ya Kiev na wale walio nyuma yake hawajali kuhusu hilo kwa bahati mbaya. Wenye mamlaka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk na vile vile tawala za mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson mapema waliamua kuandaa kura za maoni kuhusu kujiunga na Urusi kama vyombo vyake vikuu. Mahojiano hayo yamepangwa kufanyika Septemba 23 na 27. Sasa cha kushangaza ni kwamba inaelezwa kwamba kukusanya wanajeshi wa akiba ambako kumeagizwa na Rais wa Putin ni ishara ya udhaifu, anasema balozi wa Marekani nchini Ukraine. Anasema hivi, kura za maoni na kukusanya wanajeshi wa akiba ni ishara za udhaifu, kushindwa kwa Urusi, Bridget Brink ameandika kwenye Twitter. Anasema Marekani haitatambua kamwe madai ya Urusi ya kutoa eneo la Ukraine na wataendelea kusimama na Ukraine kwa muda wote itakavyochukua, aliongeza hivyo. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.